Mtazamaji, baadaye kidogo tutawasiliana na wanahabari wenzangu katika maeneo mbalimbali kutuarifu na kinachoendelea sasa kuhusiana na sehemu ama katika hospitali za sehemu ambazo waliko, lakini kabla ya kwenda huko pia tutakuwa na mahojiano hapa katika studio zetu. Madaktari walipokuwa wakisusia kazi, mkondo kama huo mtazamaji umechukuliwa na wauguzi ambao ndio husaidiana sana na madaktari ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanahudumiwa vyema. Sawa na madaktari, wauguzi hao wanataka ama wanaitaka serikali kuwajibika zaidi na kutimiza mikataba ya pamoja ambayo ilitiwa saini kati yao na serikali.
Call off this strike until the collective harmonized collective bargaining agreement, harmonized, that is the term, harmonized collective bargaining agreement is one, signed by the government; two, government keeps commitment from the treasury that there is money to fund this CBA; three, SRC writes a letter saying it is not going to rush to court. It has allowed for the CBA to be implemented. And four, the CBA is actually registered in court. When that one happens, we will call off the strike immediately and our members will go back to work.
We know that the government has money. When we were discussing and negotiating this document, all the relevant ministries were included in the negotiations. Therefore, we are wondering at what point did we reach for the government to say that we are not ready to sign this CBA, which was negotiated between the same government and the same union.
Pia ieleweke kwamba kuna kaunti zingine kama kule Tana River, kama kule Nakuru, kuna migomo ambayo ilitishwa kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaathiri wafanyikazi ndani ya kaunti. Kwa hivyo migomo hiyo bado inaendelea, na kule kule katika zile kaunti pia nao wana uhuru wa kushauriana na sisi.
Na mtazamaji, basi kama tulivyokuelezea, hiyo ndio hali ambayo taifa la Kenya liliamkia mapema hii leo, wauguzi pamoja na madaktari wote kufikia hivi sasa ni mgomo ambao unaendelea, ni mgomo wa kitaifa. Na hivi sasa basi tunapata fursa ya kufanya mahojiano ya karibu sana, ni mahojiano ya ana kwa ana na Daktari Mwachonda Chibanzi, jina digo hili. Karibu sana daktari.
Shukran.
Ni naibu katika ile shirika la Kenya KMPDU mtazamaji, na amekuwa hapa kuanzia mwendo wa mchana, na tunataka kujua mengi zaidi. Kwa nini mnaamua kuacha huduma, kuwahudumia Wakenya, kuwahudumia watu ambao ni wagonjwa, na mmeamua kuingia barabarani na kusimamisha kazi zenu?
Naam, shukran sana Manzu. Kusema ukweli ni kwamba tulipofika sio mahali pazuri, na pia sisi inatuma, maana ukumbuke pia sisi tuna ndugu zetu nyumbani ambao pia nao hawajiwezi, kwa sababu sio kwa ati sisi madaktari hatuna wale ndugu zetu. Shida kubwa ni gani? Shida ambayo iliyopo ni kwamba collective bargaining agreement ambayo tulitia saini kati ya sisi na Wizara ya Afya mwaka 2013, 27th of June 2013.
Wizara. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo wizara ikaamua haitotekeleza ahadi yake pale ya kufanya kuhakikisha kwamba hii CBA imekuwa registered.
Ndio.
Sasa shida kubwa imetokea kwamba baada ya hapo 2014 SRC wakaita serikali na government agencies wengine kuwaleta katika meza tuweze kujadiliana na tuweze kupata suluhisho katika swala hili la CBA. Na wakatoa ahadi kwamba ndani ya siku 28 wataweza kutimiza ile ahadi.
Ndio.
Hizo siku zilipita hivyo bila ahadi yoyote kutimizwa. 2015 mwaka jana June tukaamua tupeleke CBA yetu kotini. Tukaenda kotini, tumekaa kotini, kesi imeendelea kimya sana mpaka juzi mwezi wa 10 tarehe 6 ambapo jaji alitoa uamuzi, na uamuzi aliotoa ni kwamba tulikuwa tukae na Wizara ya Afya ndani ya siku 30 tujadiliane na tufikie uamuzi utakao kuwa ni bora kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Alafu SRC walikuwa na siku 40 kutoka siku ya uamuzi ambayo ilikuwa tarehe 6. Sasa siku 30 ziliisha tarehe 6 mwezi wa 11.
Ndio.
Siku 45 ziliisha tarehe 21 mwezi wa 11. Tulijaribu kuitisha mikutano, lakini tulivyokwenda kwenye wizara wakawa wao wenyewe wanaulizana nani ameitisha huu mkutano na Huu muungano wa madaktari.
Daktari Chibanzi, ina maana kwamba wewe ukiwa kama naibu katibu katika shirika hili pamoja na mashirika mengine ambayo pia ni ya wahudumu, mlikuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mnatafuta afueni na angalau kuondoa hii siku isitokee kabisa.
Tumejaribu sana na kusema ukweli tulipofika tumefika mwisho.
Aha. Aha.
Maana serikali yenyewe ndio mahakama ambayo ni serikali bado ndio aliotoa mwelekeo wa jambo tutakaloweza kufanya ili kusuluhisha tatizo hili.
Ndio. Aha. Aha.
Na tulitoa baada ya hapo tulitoa siku 21 za kuweza kusuluhisha hili tatizo.
Aha. Aha. Aha.
Na ukiangalia serikali kuna SRC, kuna Ministry of Health, kuna Ministry of Labor, wote wanajua.
Mhm.
Na mahali pamekwamia kabisa ni wapi? SRC na Treasury.
Aha.
Na hapo ndo tumeweza kukwama.
Ni
Sasa sisi tumefanya kwa uwezo wetu tunavyoweza, tunavyotakana hata katika katiba. Kwa hivyo suluhisho sasa lilivyobaki ni serikali ifanye haki yake ya kuweza kuhakikisha kwamba sisi tutaweza kupata collective bargaining agreement yetu
mhm. Mhm. Kumaanisha kwa sasa mumetambariza mpira upande wa serikali.
kabisa.
Naomba tuzuie hapo hapo, tutarudi. Wacha tuchukue taarifa zaidi mtazamaji kuhusiana na swala hili la mgomo ambao unaendelea hivi sasa mtazamaji, na ni kwamba katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameikosoa serikali ya Jubilee kwa mgomo wa kitaifa wa madaktari na wauguzi ambao umeanza mapema hii leo mtazamaji. Atwoli amemlaumu Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya Jubilee kwa kutozingatia majadiliano kukomesha mgomo kwa wakati ambao uliofaa, jinsi walivyokuwa wakifanya watangulizi wao marais wastaafu Mwai Kibaki na hata Daniel Toroitich arap Moi. Atwoli alisema hayo alipokuwa akizungumza na wazee wa jamii ya Waluhya kutoka kaunti ya Busia.
Wewe angalia mgomo ya madaktari. Kama ni serikali inajali, hakungelikuwa na hii mgomo. Wangelinipigia simu kitambo, waseme bwana Atwoli saidia sisi. Eh? Jana ndio mimi naanza kupata simu. Mimi nauliza sasa, it is too late. Eh? Wangelipiga simu zamani, Moi mwenyewe angelipiga simu ama kuita kwambie tuko namna hii, mnaendelea namna gani? Hii mgomo sio sawa. Hata walimu alikuwa anawaita State House, anaongea na hao. Eh? Lakini hao wako too big for everybody. Eh? Tena kitu ingine I don't know, na ni watu wazee, sio vijana. Ya, mtu ukisha kuwa above 40 years, 50 years, wewe ni mtu mature. How can money and power inaingia kwa kichwa yako? Ha? Money and power imeenda kwa vichwa yao. So wakisema hawajali, hata wakikuja hapa watasema nyinyi, nyinyi, mimi naambia nyinyi, wakati sisi tunaenda na nyinyi pamoja. Waacha hiyo mchezo bwana, waacha hiyo mchezo. Wanasema nyinyi ni watu wa kucheza. Ha? Nyinyi wacheni hiyo mchezo bwana. Huyu ni deputy president anaambia watu hiyo. Eh?
Na mtazamaji, kumbuka unapokea taarifa kuhusiana na mgomo wa kitaifa wa wauguzi pamoja na madaktari ambao umeanza rasmi hii leo, na kama nilivyokuelezea ni kwamba tutajaribu kuwasiliana na wanahabari wenzangu katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, watupe taswira kamili ya namna mgomo huo unavyopokelewa katika maeneo ambayo yanayotoka, na katika hospitali ya rufaa ya Moi Teaching iliyoko mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mambo yalikuwa hivyo hivyo kuanzia leo asubuhi, wagonjwa wakishindwa kupata msaada baada ya madaktari kutaka serikali iwapo posho yao kwanza ama iwape posho yao kwanza. Na kwa sababu hiyo basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei akiwa katika sehemu ya Eldoret ili atuarifu na mengi zaidi. Elvis, naomba kwanza kwa manufaa ya mtazamaji, hali imekuwa vipi kuanzia asubuhi hadi hivi sasa katika baadhi ya vituo vya serikali vya kutoa huduma za afya katika maeneo hayo?
Barabara mwanzo, na kwa kweli kama ulivyosema kwamba huduma ya afya hasa katika kaunti ya Uasin Gishu kuanzia mida ya asubuhi hivi, kuanzia saa 4 tuliona kwamba imeweza kulemazwa. Mapema asubuhi tuliraukia hospitali ya rufaa ya Moi ambapo iko mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, na kwa kweli madaktari walikuwa wamejiandaa labda kutoa zile hoja zao ambayo inakurubiana na ule mgomo ambao walikuwa wametoa notisi hapo siku ya Alhamisi. Na kwa kweli tulivyoona baadaye ni kwamba wagonjwa walikuwa ambao walikuwa wanatatizika, wengine walikuwa wanaweweseka, wengine walikuwa na wagonjwa mle ndani, na kwa kweli hawakuweza kupata Manake madaktari walisema kwamba hawatalegeza msimamo wao wa kuendelea na mgomo wao hadi serikali itakapotii ama itakapowapa ile posho yao ambao walikuwa wameagizana hapo awali. Na hivi sasa nipo katika hospitali kuu ya Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hapa tuwaona tu ni kama mahame, manake wagonjwa tutaarifiwa kwamba walikuja asubuhi, lakini wakaambiwa kwamba waweze kwenda makwao, manake hakuna huduma zozote za afya ambazo zitatolewa. Na kwa bahati nzuri sasa tutakuwa nazungumza na mwenyekiti wa tawi la Uasin Gishu ambaye anahusika pakubwa na masuala yanayohusiana na uuguzi. Shukran sana Bwana Simon kwa kujiunga nasi. Wewe ukiwa mwenyekiti wa KTN ambayo inasimamia tawi la Uasin Gishu, vipi bwana, tuwaona hapa ni kama mahame, wagonjwa hawapo na ni kama huduma za afya zitolewi.
Ni kweli huduma za afya imeweza kulemezwa na strike imekuwa 100% successful kwa Uasin Gishu mzima, zahanati zote pamoja na district hospital hii imeweza kulemazwa na wagonjwa wameteseka tangu asubuhi na hakuna shughuli zozote ambaye inaendelea kwa wakati huu. Kwa hivyo the strike kwa sisi imekuwa 100% successful.
Hamuoni kama wagonjwa wanaweza kutatizika licha ya kuwa na huo mkataba na kwamba tuliona kwamba waziri wa afya Cleopa Mailu hapo jana alisema huu mgomo wenyu hautakikani, manake tayari siku 90 hazikuwa zimeisha. Vije mlienda kinyume na yale ambayo yalisemwa na waziri jana?
Siku 90 ambaye Bwana Mailu anaongelea sisi hatuelewi, kwa sababu sisi tunajua tulipeana notisi ya siku 21. Katika hizo siku 21 angekuwa amechukua hatua ya kuongea na sisi na kuona vile CBA itasainiwa na kutekelezwa. Kwa hivyo hakuweza kufanya hivyo. Sijui jana alikuwa anaongelea siku 90 ambayo imetoka wapi.
Ndio, labda Manzu nitaweza kuzungumza na pia Sheikh Abubakar Bin ambaye ni mwenyekiti wa baraza la Imam katika tawi la Uasin Gishu. Vile vile anapaza sauti yake kuhusiana na hali hii ambayo tunaona huyu bwana anasema kwamba wao wameshikilia ule uzi kwamba wataendelea na mgomo. Vije nyie mwaionaje?
Kwa hakika simba wawili wakimenyana nyasi ndio zinaumia. Sisi tumesikitishwa sana na mgomo huu, lakini serikali ndio ya kulaumiwa. Ikiwa kulikuwa na mkataba wa kuwapatia marupurupu yao, watekeleze haraka inavyowezekana ili madaktari wapate kurudi kazini. Wanaumia ni watu maskini, watu madhaifu ndio wanaumia, lakini mabwenyenye hawana shida na hili. Kwa hivyo serikali kama ingelikuwa ni wanasiasa, wabunge, maseneta wanapitisha mara moja mataka yao, pesa zinapatikana, lakini kwa wafanyikazi wengine hasa hasa madaktari na walimu huwa wananyanyaswa sana katika nchi hii. Hili si jambo la kuvumiliwa, walipwe haki yao, warudi wafanye kazi, wahudumie wagonjwa. Na kama haiwezekani, na kama itakuwa haiwezekani, basi washauriane serikali ya kaunti na serikali kuu, waone watalifanya jambo gani hili. Watafute pesa kwa njia yoyote, madaktari walipwe, warudi watibu watu wetu.
Ndio, na kwa hiyo wasema kwamba madaktari wana haki yao kuweza kuendelea kugoma. Vile vile itakuwa vizuri labda ukimwangalia yule mgonjwa ambaye labda hajiwezi, hali yake itakuwa vipi?
Kwa hakika sisi kama Wakenya huwa tunatoa ushuru, na ushuru huu ni kutuhudumia sisi. Kwa hivyo bajeti ipangwe. Mgonjwa kweli tumesema wanaumia ni wagonjwa wa hali ya chini, madhaifu. Kwa hivyo serikali ihurumie wagonjwa, ihurumie wagonjwa, iwalipe madaktari, wakubaliane, wakae namna gani watalitatua swala kama hili.
Ndio.
Hili ndio njia, hakuna njia nyingine.
Ndio. Labda Bwana KB, umeweza kumsikia shehe hapa akisema kwamba madaktari labda serikali wanafaa kuwa na mwafaka kuhusiana na hili jambo. Waona kwamba kuna nuru ya matumaini?
Serikali ikichukua hatua, mambo yote hayo yatatatuliwa na wagonjwa waweze kupata kutibiwa, kwa sababu hata sisi kama wauguzi hatungetaka wagonjwa waendelee kuteseka, lakini serikali lazima ichukue hatua na wahakikishe kwamba wanasaini hiyo CBA na watupatie haki zetu. Sisi hatuna neno na kusaidia wagonjwa, na kama wako kweli na nia ya kutekeleza haya, watekeleze mara moja, Na sisi tutarudi kazi hata kama ni usiku wa leo.
Ndio, mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo. Labda neno lako la mwisho kwa kile ambacho utaweza kuhusia serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kuhusiana na kutafuta mwafaka.
Nahusia serikali kuu na serikali ya kaunti wakae chini walitatue. Mambo ya afya ni mambo makubwa sana. Dunia mzima wanaheshimu sana mambo ya afya ya watu wao, na serikali yetu ni lazima ifikirie, kwa sababu kupigania uhuru wetu ilikuwa jambo la kwanza ni kuangalia afya, ni kupigana na maradhi. Tutapigana vipi na maradhi ikiwa hatuwalipi wale wenye kutibu wagonjwa?
Ndio. So Dakta Bwana Sheikh Abubakar vile vile niliweza kuzungumza na Simon Kibii akipaza sauti yake kuhusiana na mchakato mzima wa jinsi sekta ya afya imeweza kulemazwa kwa kiasi kikubwa. Ni jambo ambalo tunataarifiwa kwamba si katika kaunti ya Uasin Gishu pekee, bali kaunti mbalimbali zimeweza kuathirika pakubwa, na kama wanavyosema Waswahili, wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo ziumiazo. Manzu.
Viscos Gay kwa taarifa hiyo ambayo imekujia kwa njia moja kwa moja mtazamaji kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu kule mjini Eldoret pale. Na vile vile bado tukiendelea na taarifa hizi ni kwamba maisha ya watoto 22 ambao walizaliwa kabla ya muda wao kufika yamo hatarini katika hospitali ya kaunti ya Kitui baada ya madaktari na wauguzi kujiunga na wenzao kwenye mgomo ambao ulianza rasmi hii leo. Watoto hao ambao wamehifadhiwa katika nasari ya watoto wameachwa chini ya uangalizi wa wafanyikazi ambao wanaofanya kazi mbalimbali katika hospitali hiyo zilizosambaratishwa na swala la utabibu. Kulingana na mmoja wa wafanyikazi ambaye hakutaka kunukuliwa kwa sababu hajaruhusiwa kufanya hivyo, hakuna daktari wala muuguzi ambaye aliripoti kazini. Wagonjwa wengine vile vile wamo taabani katika hospitali hiyo.
Hatuna pesa za kuenda nyumbani. Sasa tutafanya nini?
Wengine hawana nguvu ya kulipa hiyo mahospitali. Serikali tuangalie sana.
Na mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa hizi kwa njia moja kwa moja, na kama nilivyokuelezea, baada ya kutoka kule Eldoret tutajaribu vile vile kuangalia sehemu ya Nakuru hali iko vipi, lakini hivi sasa tunaendelea na mahojiano yetu hapa tukiwa na Daktari Chibanzi kuhusiana na mgomo huu. Nadhani daktari, umeona wenyewe jinsi hali ilivyo. Taarifa ile kutoka Kitui kwanza ambayo nimetoka kuisoma kuhusiana na watoto ambao wamezaliwa kabla umri wao ambao haujafika. Kumbuka ni watoto ambao hali yao iko tete, tuseme anaweza akaendelea kuishi ama hata ikiwezekana labda kutokamana na ile hali ambayo iko labda apoteze maisha. Hivi hamuingiwi na imani na kuja kurudi kuangalia wagonjwa kama aina hii?
Na Manzu, nakuelewa kabisa unavyosema kuhusu hali ya wale watoto, na ni jambo la kusikitisha. Na sisi kama madaktari tuliapa, tulichukua kiapo, na ukumbuke kwamba historia ya hichi kiapo ni kuwa wakati wale mababu zetu waliofanya hii kazi kabla ya sisi hawakupitia shida tunazopitia leo. Walikuwa wanapewa vifaa vya kazi kufanya kazi vizuri, walikuwa wanapewa malipo kwa vizuri ili wasiweze kusumbuka katika kazi yao.
Ndio.
Maana unajua tumetumia miaka mingi sana kusoma. Sasa nikiona kama vile nakuelewa kabisa, maana utaalamu upo, nimeusomea na tumeusomea kama madaktari, tunaelewa kabisa vile inapokwenda na wale watoto.
Ndio. Ndio.
Lakini swali nitauliza, je, hawa viongozi wetu nao wana utu kama tulivyo utu na sisi? Maana sisi miaka 3 tumengoja, siku 67 zimeisha na tumengojea. Umenielewa?
Ndio.
Sasa sisi utu wetu ulitufanya tukaenda pole pole, hata hatukuwa na haraka, tukangoja, tunapewa leo itafanyika hivi, itafanyika hivi, siku zinaisha zinapita. Sasa inafika wakati pia wewe ukumbuke pia sisi ni binadamu, tuna watoto, kuna familia. Hivi ninavyokuambia saa hizi mimi mshahara wangu bado sijapata mwezi wa 11. Mwenye nyumba anataka alipwe.
Ndio, ndio.
Kuna watu katika familia ambao wanataka wasaidiwe.
Aha.
Sasa je, kama mshahara wenyewe ni kidogo alafu unachelewa, tuseme ukweli Manzu, inafika wakati pia wewe ule utu wako unajiuliza, na ukumbuke kwamba jukumu la sekta ya afya sio daktari peke yake, sio muuguzi peke yake. Wapo viongozi ambao pia wana majukumu katika sekta hii moja ya afya. Sisi tutafanya kazi zetu vizuri kabisa, lakini pia viongozi wetu nao watimize jukumu lao ili tuweze kuwa na amani katika sekta yetu ya afya.
Kuna swala moja muhimu sana Daktari Chibanzi, lazima pia niliulizie tupate kusikia kutoka kwako. Je, Ilikuwa ni wakati unaofaa kwa serikali kuu kutoa huduma za afya kutoka mikononi mwake hadi kuzipeleka katika serikali za kaunti. Je, ilikuwa ni jambo la busara hilo wakati ambapo bado changamoto zilizopo zilikuwepo katika sekta hii ya afya?
Tuseme ukweli wala tusifichane. Kweli ni kwamba kulikuwa hakujawekwa structures, miundo msingi ya muhimu, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba lazima utengeneze foundation yako vizuri.
Miundo msingi. Aha.
Ilikuwa haijawekwa, nyumba ikaanza kujengwa, na ndivyo sasa unapata tumejipata hapa tulipo.
Aha.
Kwa hivyo unapata kwamba bili ya health bill mpaka wa leo miaka mingapi imeisha, haijajulikana inakokwenda, maana kila mtu ana mahali pake, nataka nivute kwake, kila mtu anavutia kwake.
Mhm. Ndio. Ndio. Aha.
Sisi wafanyikazi tunavuta kwetu, waongozi wanavuta kwao, kwa sababu kila mtu ana maslahi yake anaangalia pale.
Aha.
Na ujue hii ni sekta ya afya ambayo tunahudumia wananchi.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi tunafanya kazi yetu, tumefanya vizuri, lakini pia tumefika mwisho.
Mhm.
Maana sasa tulipofika sio sisi peke yetu. Kwa miaka mingi madaktari na wauguzi wamebeba mgongoni jukumu mpaka la waongozi.
Mhm.
Mnafunga macho, mnafanya kazi. Lakini imefika wakati sasa mzigo umekuwa mzito, na mzigo ukiwa mzito inabidi utweke, utoe chini, usaidiwe na
Daktari Chibanzi, naomba utulie hapo, tutakuja zungumzia zaidi mgomo wenu na jinsi hali ilivyo hivi sasa, ukiangazia swala la afya kidogo pia limetapakazwa ufisadi ndani yake. Pia tutaweza kusikia hisia zako kuhusiana na swala hilo. Mtazamaji, bado ikiwa tunaendelea na taarifa hizi, sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru kule bila shaka ambapo tunajulishwa kuwa wagonjwa walifungiwa ndani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Molo licha ya kutokuwepo kwa maafisa wa matibabu ili kuwahudumia. Baadhi ya familia zilikuwa katika juhudi za kujaribu kupata msaada wa kuwaondoa wagonjwa hao hospitalini. Mwanahabari Victor Ogale amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo na sasa anatuletea taarifa zaidi. Naam, Ogale, nadhani unanipata vyema ukiwa katika kaunti ya Nakuru, labda katika pitapita zako mapema hii leo, hali ilikuwaje katika vituo vya kutoa huduma ya matibabu hasa hivi vya serikali?
Sound iko sawa?
Naam, tulikuwa tunapata vyema kabisa, lakini naarifiwa kidogo kuna hitilafu hapo, tutarudi upande huo ili tuweze kusikia zaidi, lakini tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambako wagonjwa walikuwa taabani katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega kutokana na mgomo wa madaktari pamoja na wauguzi. Wagonjwa walionekana, mtazamaji, wamenyong'onyea huku wakirudishwa majumbani mwao, huku wakishauriwa watafute tiba katika sehemu nyingine. Kuna taarifa kuwa mgonjwa mmoja alijiua ndani ya choo hapo jana usiku wa manane wakati mgomo huo ulipoanza.
Alikuwa mwanamke au ni mwanaume?
Kuna waiting the special clinics.
Ficha vizuri hii mguu. Unataka hii mguu.
Ongea na mmoja wao.
Uonekane Kenya mzima kwamba umepaka hapo na hiyo ingine. Mbona ile
KTN.
Sio ndio maana sori ni ya mwananchi, sio county government inafanya PR work.
Ya wafanyikazi, Mama Rachel Okumu, the CEC for Public Service and Administration, ambao wamekataa kusign CBA.
Nilikuwa nakuja kutibiwa ambapo nimepata madaktari wamegoma. Tunaumia, mtusaidie ili tukaweza kupata usaidizi. Tumepata maajabu sana kupata hata mmoja wetu ameshanyonyoka katika chooni huko. Sasa sijui serikali mtatusaidia namna gani ili tukaweza kupata matibabu. Tunaumia sisi wananchi.
Ile tunataka they have to sign the CBA ama Tutaendelea kukaa nyumbani na kwa forcing tutarudi kazini wakati tutataka. Sio lazima ati tutasign return to work formula. Sisi hatujaenda kwa mgomo kusign return to work formula. Tumeenda kwa mgomo kusign CBA. Na CBA iliandikwa miaka 4 iliyopita, wakapitia wote, wakakubali. Saa hii wanajifanya kwamba hawezi kusign ili waweze kumemploy muuguzi ambaye amefanya degree katika nursing kwa shilingi 7,000, 9,000. Wanafikiria yeye ni mfanyikazi wa nyumba.
Mtazamaji, basi hali pia ni kama hivyo katika kaunti ya Narok ambapo mwanahabari mwenzangu amenitumia ujumbe mfupi hapa na kuniarifu kwamba tangu asubuhi hakuna huduma zozote ambazo zimeweza kutolewa katika hospitali ya wilaya ya Narok. Mgomo ambao ulianza mapema hii leo, wauguzi walifika kwa wingi, lakini kwa bahati mbaya wakakosa kupata huduma hizo na kupelekea baadhi kufuata zile huduma za matibabu kutoka kwa madaktari ama wenye hospitali za kibinafsi, huku wengine wakiamua kukaa chini tu na kusubiri kuona kama lolote litakalofanyika. Tuelekee katika kaunti ya Narok na sasa tunaungana naye mwanahabari mwenzangu Victor Ogale ambaye tangu asubuhi amekuwa akizunguka katika baadhi ya vituo vya hospitali mbalimbali za kitaifa pamoja na zile ndogo ndogo ili kutaka kujua kinachoendelea katika hospitali hizo, na hivi sasa basi anajiunga nasi kwa njia ya moja kwa moja. Hali ikoje ama hali ulipata kuona ikoje kuanzia wakati wa asubuhi, Victor Ogale, hadi hivi sasa ambapo tunakupata vyema kabisa kwa njia ya moja kwa moja?
Manzu, taswira ni ile ile kama maeneo mengine. Tulipata kuzunguka kwa baadhi ya hospitali za kaunti ndogo hapa kaunti ya Nakuru kama vile Naivasha, Subukia, Bahati, Gilgil, Njoro, Molo, na taswira ni ile ile. Wagonjwa walifika asubuhi kama ilivyo kawaida, lakini pale kuna baadhi ya hospitali hata hawakuwa wanaruhusiwa kupita lango kuu. Walikuwa wanafika pale wanaelezewa na walinda doria pale, warudi watafute hospitali mbadala. Na hata baadhi ya hospitali ambapo tuliingia kuna wale walifika, lakini wale wasimamizi wachache waliokuwepo pale waliwaelezea waondoke. Kwa mfano kama Njoro tulipata baadhi ya matabibu na madaktari pia walikuwa pale, lakini wako wamevalia sare rasmi za kazi, walikuwa tu pale wameketi, wengine wanaota jua, lakini pindi walipoona kamera yetu walianza kutoweka, wengine wakaingia kwa magari wakatoka nje. Lakini la kusikitisha kuwa Manzu ni kwamba baadhi ya wagonjwa kama vile Molo ambao labda wako na ada hawajamaliza kulipa na wameshughulikiwa, wametibiwa kidogo, hawaruhusiwi kuondoka. Kuna mgonjwa kwa mfano anadaiwa shilingi 12,000 baada ya kutibiwa wiki jana, alikuwa amevunjika mguu na jamaa zake walikuwa wamefika pale na kuelezea hospitali labda tuingie katika mkataba fulani tu ili mwenzetu apate kuhudumiwa, sababu amekuwa hapa tangu siku ya Ijumaa hajahudumiwa, hapewi chakula, ako hapa anazidi kuhangaika, tafadhali turuhusu tumpeleke pahali pengine ili apate kuhudumiwa. Kwa hivyo si swala ambalo tunaweza sema ni la kufurahisha, sababu Wakenya wanazidi kuhangaika na huenda swala hili, huenda hali hii ikazidi hata kama unavyoona hapa nilipo, hospitali hii imesalia kama gofu tu, hakuna mtu yoyote, ni mimi na wenzangu mpiga picha, hakuna mtu na walinda usalama peke yake.
Niko na daktari hapa, Daktari Chibanzi, ambaye atatuelezea namna mgomo utakavyoenda, lakini kabla sija kuachilia, je, katika sehemu hizo mliweza kupata taarifa za wale ambao labda wagonjwa ambao walikuwa ni mahututi, wagonjwa ambao wanaotumia sana ile mipira ili kupata kupumua? Je, kuna hali zao ziko vipi? Na je, kuna yoyote ambaye labda mgonjwa yoyote ambaye kufikia sasa ameaga dunia?
Taarifa ya kuaga dunia bado hatujapata, siwezi nikathibitisha hilo kwa sasa Manzu. Na wale ambao walikuwa katika hali mbaya kama ulivyouliza, jamaa zao waliwaelezea labda wahamishe wapeleke labda katika hospitali za kibinafsi ili wapate kuhudumiwa kule. Na kama kwa mfano kwa wanawake wajawazito kujifungua, pia waliofika hawakupata kuhudumiwa na jamaa zao walipata kuwapeleka katika maeneo mbadala. Manzu.
Asante sana, tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizi kutoka katika sehemu hiyo ya kaunti ya Nakuru. Ni Victor Ogale huyo mtazamaji akituarifu na jinsi hali ilivyokuwa katika baadhi ya vituo vya matibabu kaunti nzima hiyo ya Nakuru. Bado tunaye Daktari Mwachonda Chibanzi hapa na tunaendelea mahojiano yetu kuhusiana na swala la baada ya kumalizana na namna ambavyo hali iko hivi sasa, kama ulivyoona kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba lile swala la ufisadi katika Wizara ya Afya labda pia ni mojawapo ya mambo ambayo yamechangia nyinyi kuamua kuachana na vifaa vyenu na kuingia barabarani.
Tuseme ukweli, Ufisadi umetokea kando na swala letu la malipo.
Aha.
Na ukumbuke kwamba tulikuwa hatujui kama kuna ufisadi katika Wizara ya Afya wakati tarehe 6 mwezi wa 10 uamuzi wetu na kama umekuwa ukifuatilia tumejaribu sana.
Mhm. Kumaanisha mlikuwa tayari mmejipanga. Mm.
Mwezi wa 5 tulikuwa na annual delegates conference na tukasema kuhusu hili swala la kulipa, na baada ya hapo tukatuma barua tukawaandikia, na baada ya hapo bado pia turudi, tumekuwa tukiandika barua, na ukumbuke Septemba tumeandikia Wizara ya Leba kuambia kwamba tuko na tatizo fulani ambalo ni CBA.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Unanielewa? Ina kwamba kesi iko kotini inaendelea, lakini hili ni swala ambalo linakuja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa tuseme kweli ufisadi upo, umetokea, lakini sisi tulikuwa tushaanza kabla hata huu ufisadi kutokea.
Mhm. Tuje kwenye suala la CBA ambao mkataba maelewano ambao mlikuwa mumeweka, mlikuwa mwataka nini hasa kwenye mkataba huu
Sasa CBA kwetu sisi kwanza la muhimu kabisa ni kwamba mshahara ni kidogo. Katika CBA yoyote ile ukiangalia wafanyikazi na waajiri, huwa ipo kwamba kuna kipengee pale cha malipo.
na mwajiri? Aha.
Hicho ndo muhimu kabisa kwa madaktari, maana tumefika mwisho na mshahara umekuwa kidogo.
Aha. Mhm. Mhm.
Na ni kwamba pia au malipo tulianza mwaka 2011 kama unakumbuka, miaka 5 iliyopita tulikuwa na, baada ya pale tulipewa marupurupu kidogo, wakasema walituliza tuanze process ya CBA.
Ndio. Ndio. Kuwatuliza yani. Aha.
Tukaanza process ya CBA. Hivi ninavyokuambia kuna madaktari ambao wanafanya kazi katika wizara, yale marupurupu tuliopewa 2011 wameondolewa, wanaambiwa kuwa wao wanafanya kazi ya administration.
Aha.
Unanielewa? Na ambapo ni marupurupu ambayo yalipatiwa daktari kwa kuwa daktari anapata mshahara mdogo.
Mshahara mdogo ndo jambo la kwanza.
Jambo la kwanza.
Jambo lingine ambalo mnalo kwenye makubaliano hayo mnalofuatilia ni jambo gani?
Kumbuka pia katika hii CBA ina kipengee cha kuwa serikali iajiri madaktari 1200.
Mhm.
Tulivyo saizi ratio ya daktari kwa wagonjwa ni daktari mmoja kwa watu 16,000.
Daktari mmoja wagonjwa 16,000.
Kwa 16,000. Na ujue WHO inataka daktari mmoja kwa wagonjwa 1,000.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Sasa unaona mzigo tulionao mzito, tunaofanya kazi nzito.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo nataka tu miaka 4 ijayo tukiongeza madaktari 1200 kila mwaka, tutakuwa tunajaribu kupunguza mzigo wa madaktari ambao tayari washafaulu na wako kazini.
Aha. Aha. Aha.
Hili ni jambo ambalo litasaidia wananchi wetu.
Wananchi, ndio, ndio.
Jambo lingine ni kwamba ukiangalia specialists, wale wauguzi waliokwenda maana baada ya miaka 6 warudi tena shule miaka 5 ama 4 ndio uwe specialist.
Aha.
Miaka 10, 11 uwe mtaalam kabisa.
Kujifunza uwe mtaalam. Mhm. Mhm.
Hawa hawafiki hata 1000 nchi hii. Ndio maana unaona wagonjwa wanatoka wanaenda India, wanakwenda wapi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hii CBA ina kipengee pale kwamba serikali nayo itenge kando nafasi 400 kila mwaka za kuhakikisha kwamba madaktari wanaenda kusoma zaidi, wawe wataalamu.
Aha. Aha.
Unaona haya yote yanasaidia mwananchi
Aha. Na hii yote ni serikali pia iwaangazie kwamba mnakwenda kupata mafunzo zaidi na iwasimamie katika malipo na kila kitu.
kabisa kabisa.
Aha, hilo ni la tatu.
Unaona, hilo ni la tatu.
Aha.
Lingine ni kwamba inaangalia yale masaa ya madaktari wanaofanya kazi ili kuyaweka katika masaa ambayo usiweze kuchoka sana na uweze kutoa huduma kwa uzuri kabisa.
Mhm. Mhm. Aha.
Alafu bado hii CBA ilikuwa imeweka kipengee cha masuala ya kufanya utatuzi ama tuseme research.
Aha.
Kuna research fund pale, utafiti research.
Utafiti. Ndio, ndio, ndio. Aha.
Sasa unaona hii research itamsaidia nani? Itamsaidia mwananchi, maana itakuwa sasa tunajua tunafanya matibabu kulingana na research ilivyo hivi.
Aha. Vyema kabisa, tunapumzika kidogo tu, baadaye tukirudi tutaendelea katika kumalizia mahojiano yetu. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 ukipenda Disemba 2016, siku ambayo katika taifa la Kenya wauguzi pamoja na madaktari wote katika hospitali za serikali na vituo mbalimbali vya serikali wameamua kufanya mgomo, mgomo ambao umeleta athari mbalimbali. Wauguzi hao wamepelekea baadhi ya watu kurudi majumbani bila kupokea huduma zozote za afya, na tunaye hapa daktari ambaye ni naibu wa katibu mkuu katika lile shirika la KMPDU ambalo linasimamia sana wauguzi pamoja na madaktari kuhusiana na taaluma hii. Basi amezungumza mengi na tutakuja tuende kumalizia kwenye mahojiano yetu, lakini usiende mbali, tutarudi baadaye pia na wauguzi pamoja na madaktari ambao wamesusia kazi na kupelekea baadhi ya Wakenya kukosa huduma za afya. Katika kumalizia basi mahojiano yetu, bado naye hapa Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu wa katibu mkuu katika KMPDU. Kutumalizia tu, labda unaona hali ikoje? Kuna mazungumzo yataanzishwa katika kuleta afueni ya hali hii ambayo ni mkwamo uliopo katika taifa la Kenya kuhusiana na huduma ama sekta ya huduma za afya?
Naam, kusema ukweli ni kwamba hakuna lisilo na mwisho. Kila lililo na mwanzo lina mwisho. Kwa hivyo lazima mwisho utafika.
Aha.
Wakitulipa, maana walishaweka mkataba huku nyuma, watulipe, sisi tutarudi kazini.
Mhm. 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 Kumaanisha kuna mazungumzo mmeanzisha kati ya shirika lenu pamoja na serikali?
Mazungumzo kwa sasa hivi, tuseme ukweli, tunangoja wao watupatie wanatulipa vipi mshahara wetu walioweka sahihi katika mkataba wetu.
Aha. Ndio, mkataba.
Wakituambia tunawalipa hivi, sisi hatuna shida ya kutorudi kazini, tutafanya kazi.
Aha. Aha. Aha.
Na la msingi ni kwamba pia sisi ni nyasi, mjue, maana mmesema tunasema fahali wawili wakipigana nyasi umia.
Ndio, ndio.
Hata sisi ni nyasi hapa, na sisi ndio punda, maana tunaofanya kazi.
Aha.
Na kusema ukweli, tulipofika punda amechoka.
Amechoka.
Punda amechoka, mzigo umekuwa mzito.
Aha.
Kwa hivyo punda basi apewe atakachoweza ili aweze inuka aendelee na kazi. Na ndio ombi letu kuu kwa serikali kwamba watupatie mshahara tulioweka mkataba katika CBA 2013 na tutarudi kazini.
Aha. Aha. Mhm. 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 Una wasia gani labda kwa Wakenya ambao labda kwa sasa wanaugua, wana magonjwa, kuna wale ambao wana magonjwa mengine mpaka wapate tiba hospitalini na sio tiba ile tu ya kwenda kuitafuta katika hospitali za kibinafsi, manake iko juu sana na wamezoea hospitali hizi za serikali. Unawaambia nini wagonjwa kama hawa?
Kuna kitu kinaitwa emergency services ambayo iko katika katiba yetu ya Kenya.
Aha. Ndio, ndio.
Kwa hivyo wagonjwa hawa kama ni emergency, tafadhali tunawaomba waende katika hospitali za kibinafsi ili waweze kupata huduma hizi za emergencies.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi zingine naamini kuna clinics ziko hata za kibinafsi ambazo bado Wakenya hawa huenda kukishindikana na kuja kwetu sisi sasa tulioko katika serikali.
Lakini Daktari Chibanzi, unaelewa hali za Wakenya, baadhi ya Wakenya mifuko yao hawajiwezi vile. Je, kuna baadhi ya madaktari upande wenu pia labda watakuwa pia wanasimamia zile sehemu za hali ya tahadhari? Bila shaka wewe kama daktari kwanza hauwezi kubali mwananchi apoteze maisha kwa sababu ya hali.
Mikataba hata wewe ukaanguka hapa Manzu, nitafanya kazi yangu nihakikishe kwamba umeinuka kwa uwezo wa Mungu.
Vyema zaidi, vyema zaidi.
Umenielewa?
Hivi Daktari Chibanzi, kuna baadhi ya watu ambao labda mnaangalia pia mara moja moja kuwasaidia?
Ehe. Kuna kitu kinaitwa recognition agreements ambazo huwa zinaweka mikakati kama hii ya kuhakikisha kwamba kuna kwaga na kitu kinaitwa minimum service delivery.
Aha.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa shida katika serikali za kaunti hawajaweka saini mikataba kama hii.
Aha. Aha.
Unanielewa? Kwa hivyo inakuwa ngumu sisi kusema kuwa tutafanya hiki.
Ndio, ndio.
Na majukumu mengine kama ninavyokuambia, msitusukumie peke yetu, maana ujue sisi tunafanya na kuna walioko juu yetu ambao ni viongozi ambao pia wao wanahudumia hawa wa Kenya tunavyowahudumia sisi kikazi.
Viongozi, ndio. Aha.
Jukumu lao ni uongozi, watatue shida iliyopo na Wakenya watapata afueni, maana hilo ndo la msingi mwisho wa siku.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Hivi unawaambia pia serikali za kaunti iwapo kuna matatizo ambayo labda kuna mikataba ambayo hamujaelewana, kwa mfano umeitaja sasa hivi, wafunge kamba pia wao angalau wafanye kazi yao vyema.
Wafanye kazi yao, si tushasukuma mpira, unajua mpira tushasukuma kwao.
Mhm.
Ni wao wafanye, waamue kufanya kazi zao vile inavyotakikana, na naamini mambo yatakwenda vizuri.
Aha. Asante sana Daktari Chibanzi kwa kuweza kufika siku hii ya leo, ukiwa yeye mtazamaji ni naibu wa katibu mkuu katika KMPDU. Hili ni shirika la wauguzi ambao wanaangazia sana masuala yako wewe kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa vyema kabisa, na ndio amekuwa mgeni wetu siku hii ya leo kutupa kiundani zaidi mgomo huu unamaanisha nini kwao. Kama alivyosema kwamba punda amechoka na kumekuwa na majadiliano tu baada ya mkataba kutiwa saini kati yao na serikali, lakini kufikia sasa boli limetambarizwa upande wa serikali wakitaka nyongeza zao na matakwa ambayo walitia saini serikali yenyewe ili wapate kurudi kazini. Hali si hali, mtazamaji, lakini kufikia hapa ndio tumeweza kukuletea taarifa hizi. Tutakuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 kuhusiana na hali mgomo huu unaoendelea, na vile vile tunafuatilia kuona kama kuna Mazungumzo yote yameanzishwa kati yao ama viongozi wao na upande wa Wizara ya Afya, upande wa serikali, ili kutaka kujua kwamba iwapo hali hii itaweza kukwamuliwa na Wakenya waendelee kupata huduma za afya kwa wale ambao ni wagonjwa. Kumbuka saa 1 kamili pia tutakuwa naye katibu katika upande wa wauguzi ambaye ni Bwana Panyako, kwa naye hapa studio ili atuangazie zaidi kuhusiana na swala hili la mgomo. Naitwa Ali Manzu, kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tu na taarifa za yanayojiri. Endelea kuwa nasi.